Bwana, unaona hapo mbele ndio watu ambao waliotukutanisha hapa leo. Unaona kuna Bwana Amini, kuna Kibo Mnyama pamoja na ndugu yetu hapa ambaye anaitwa Unique. Ya vitu kama hivyo. Bwana Amini Mwenye Mkuu, tumekuona hapa na wewe tunajua ni nguli na wewe tunajua ni mtu mzito sana. Wewe ndo sababu ya Bwana Kibo Mnyama kuwepo maeneo haya na zile, kwa sababu najua wewe pia ni mwalimu wa muziki. Hii swala hapa wewe una mchango gani?
Mimi kama brother ni sehemu ya kutoa sapoti kwa watu ambao wenye ndoto za kuwa watu fulani kupitia vipaji vyao. Nikizungumzia vipaji nazungumzia kipaji cha mziki. Kwa hiyo Kibo Mnyama ana ndoto zake za kufikia malengo yake kama kaka zake tulipofikia. Kwa hiyo ndo maana nimekuja kumsapoti, japokuwa kesho natakiwa niwepo Arusha. Asubuhi natakiwa niondoke na ndege asubuhi, lakini nimesema nije kumsapoti hata kwa dakika 15 20 ili asijisikie mpweke. Kwa hiyo siku ya leo Kibo Mnyama ndo ametukutanisha hapa. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anataka kwenda kukifanya kikawe chenye heri na mafanikio na atimize ndoto zake.
Na atimize ndoto zake. Muziki wa sasa hivi una competition nyingi sana, na wewe umepita katika hizo level zote huko. Unamshauri aimbe muziki wa aina gani? Kwa sababu tumejua wewe ni noma kabisa kwenye masuala ya live, na mpaka katikati tumesikia kuna Amini Bendi, Amini Bendi. Unamshauri aimbe muziki wa aina gani?
Mimi nafikiri afanye mziki wa biashara na angalie soko linataka nini, aimbe kilichokuwepo. Kwa sababu ni mwanamuziki mpya, kwa hiyo ina maana afanye katika upya ili awepo katika ramani ya muziki wa sasa.
Awepo
Katika ramani ya muziki wa sasa.
Katika ramani ya muziki wa sasa. Tunajua pia mtunzi, kuna chochote kutoka kwenye nyimbo ya Nimezama ambacho wewe umefanya pale?
Hapana, sitaki kuwa mwongo, sijashiriki kuandika, but nafikiri kwa next project nitashiriki.
Amini, hautamani tena kurudi kwenye hii miziki ya kawaida kutokana tunajua sasa hivi wewe Bagamoyo, mara Arusha, mara wapi unaingia Mombasa kwenye masuala ya live, upo kwenye Amini Bendi. Au utamani tena kurudi kwenye hivi vitu vya kawaida au uko tayari ushanogewa huko kwenye miziki hiyo ya live?
Live band ni sehemu ya pili tu, lakini mimi nilianza kutoka kwenye solo artist, kwa hiyo bado naendelea kufanya solo artist, nafanya na live band, na siku si nyingi nitaachia wimbo wangu.
Siku si nyingi Tumeona kuna vitu vinaendaenda sana huko mitandaoni kwamba kuna vitu vinataka virudi.
nitaachia wimbo wangu mpya.
Kuna ukweli wowote hapo? Kwa maana tulisikia kwamba kila mtu ana mahusiano yake kati ya Amini na Linah, lakini katikati tumeona kuna majambo fulani yapo huko. Amini mwenyewe huyu hapa, hebu hakikishie jambo watazamaji pia waone kwamba Amini kazungumza kitu fulani.
Kwa kifupi, Amini na Linah hatujawahi kuwa ma ex. Yeah, hatujawahi kuachana kwa lolote lile. Kwa hiyo wananchi wajue hivyo.
Short and clear kwamba Amini na Linah hawajawahi kuwa ma ex.
Hatujawahi kuwa ma ex. Yeah.
Kwa maana hiyo mahusiano yanaendelea.
Jibu analo.
Kwamba mahusiano yanaendelea.
Jibu analo.
Lakini Amini ana familia yake. Linah pia tunajua Linah kuna muda fulani alikuwa ni mzazi pia, lakini sio mtoto wa Amini, na Amini wala sio mtoto wa Linah. Lakini umetuambia kwamba hapa hamujawahi kuwa ma ex.
Kaka, mimi Muislamu naruhusiwa kuoa wake wanne.
Mswati. Unaruhusiwa kuoa wake
wanne. Ila wale vizuri tu, kila kuku na wale kuku, kwa hiyo sio kesi.
Na una mudu ya kutimiza hayo yote.
Sasa kwa nini si mudu wakati tunapambana?
Na bwana huyo ni Amini Mwenye Mkuu ambaye naye ametokea kuwasupport wadogo zake wafanye majambo yao. Leo hii jambo liende litaratibu.